Na siku hii ya leo rasmi bonanza hili, mojawapo ya mambo, pamoja na kwamba tunafanya mazoezi ya kujichua na kujiweka sawa kimwili, lakini pia atashindanisha wachezaji wote ili tuweze kupata timu ambayo ni imara, lakini kikosi ambacho ni shirikishi, kimeshirikisha watumishi wetu kutoka maeneo yote. Na kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza idara ya utawala kwa kushirikiana na Ardhi Sports Club kufanikisha bonanza hili. Zoezi hili liwe endelevu ili liweze kuibua vipaji vya wachezaji kutoka kundi kubwa la watumishi 2700. Utawala ianzishe kanzidata ya wanamichezo wote baada ya bonanza hili ambalo pia katibu mkuu ameagiza liwe endelevu. Bonanza hili halitaishia hapa, liwe endelevu na liandaliwe bonanza lingine, lakini na pia yaandaliwe mabonanza mengine kwenye ngazi za mikoa. Kwa hiyo haya ni maelekezo mahususi kutoka katibu mkuu, na naomba idara ya utawala kwa kushirikiana na Ardhi Sports Club muweze kuyachukua na kuyafanyia kazi. Maelekezo, timu ziwe zinakaa kambini na kupata muda mzuri wa kujiandaa. Lakini vile vile alitoa maelekezo ya wizara kuangalia utaratibu wa kupata kiwanja chetu cha kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Kwa hili pia amenituma siku ya leo niwakumbushe kwamba lifanyiwe kazi. Tuwe na uwanja wetu, lakini timu hiyo inapata muda mzuri wa kukaa kambini na kujiandaa vizuri, na mwisho wa siku tunaamini maandalizi mazuri ndiyo yanakuwa chanzo cha matokeo mazuri. Katibu mkuu na timu yote ya management tuko pamoja nanyi, na niwaahidi tu kwamba tutafika Mwanza tutakapoenda kushiriki katika michezo ya Shimiwi, tutakuja kuwashangilia na kuwatia moyo, na tutaamini mtarudi na vikombe vingi zaidi.